Okay, na brother, yani huu upepo ukiwa na diss na ukiwa unafanya zile, ukiwa unafanya track zingine na ukiwa unafanya hizi track za hizi diss track, waga mapokeo yako unakuwa unaona vipi ile?
Mwambie anafanya interview.
Yani wapi ambapo kidogo unakuwa au wewe unaona bana huu huku mwanangu huko ndo patamu?
Mimi siku hizi nimeacha kufuatilia mapokeo. Mimi nafuata kauli mbiu ya mtu kama Snoop Dogg aliandika mwanzoni mwa mwaka huu kwamba msanii ukiwa unafanya muziki achana na mambo ya kusubiria result. Yaani unafanya muziki unasubiria result. Unaenda unafanya katoa ngoma kako, unaanza unakarekodi unasubiria result, umekatoa, toa mawe, maliza fanya promotion rudi, toa jingine, fanya promotion rudi, toa jingine. Hiyo ndio kitu mimi nafanya sasa hivi. Kwa hiyo result zikija kama hivi inshallah, zisipokuja inshallah tuna enjoy maisha. Yeah.
Okay, brother, wewe mfano sasa hivi wewe unamshauri vipi mtu ambaye anayekutizama kama role model wake, kijana ambaye yupo nyumbani, ambaye labda yupo shule, ana ndoto za kuwa kama Motra au kuwa kama ambapo ulipofika sasa hivi?
Mimi namshauri asome. Kama anasoma, mimi namshauri asiache elimu kwa sababu elimu itamfungua kwenye mambo mengi, atajifunza vitu vingi. Lakini pia mimi namshauri kama anachana asiache kuchana. Chana alafu usiwe na hofu, yani show us your skills, kwa sababu yani muziki unatakiwa uwe na skills. Yani ukiwa ni msanii una skills utakuja unatukana tukana kama wale sio fresh. Wanakuja unatukana wakati ilikuwa ni platform ya wewe kwenda mjini kuondoka. Unajua sasa Motra the Future akishakuja ukidandia hilo gari unaondoka naye.
Unaondoka nalo.
Alafu unatukana, hamna mahali yote unaenda, hamna mtu yote anakusikiliza. Yaani ukitukana mimi mwenyewe nakuwa nacheka kwa sababu nakuwa naona skills ni hivi. Sasa ukishakuwa na kichwa kikubwa kizuri, una uwezo wa kufanya hivyo vitu, fanya kwa uweledi, fanya zaidi, fanya sana, fanya, usiogope. Wakiziba njia iwe fungua yako.
Fungua, yeah, of course. Bwana kiubishi ubishi bwana, mimi nadhani amekula madini ya kutosha.
Kiubishubishi yani. Yeah man.
Na what's next au mipango ikoje? Yani after hii nini kinafuata? Labda kuna issue labda za EP labda au kuna
Mimi nitaogopa nikisema yani kwamba amna next, lakini hiyo next ni vitu ambavyo na kwa mfano mipango kama hii ngoma ya diss track sio kama kitu nilikuwa nimepanga.
yeah,
Mimi nakaaga tunaona okay, biashara yangu inaniruhusu kufanya hivi sasa hivi nafanya.
fanya hivi
Kwa hiyo kulingana na ambacho kipo mbeleni kitafanyika, lakini kilichopo mbeleni sasa hivi ni t-shirt za kiubishubishi.
bishi bishi.
Kuna ngoma ya kiubishubishi pia iko mtandaoni, ukisearch unakutana nao, lakini ile ni kwa ajili ya project, ila unaweza ukaenjoy pia kwa sababu ni ngoma kamili.
Yeah,
Kuna ngoma hii pia ya My Crown, kuna ngoma kibao niko mimi na Aila na watu wengine, hata Bosho mwenyewe tunakuja na ngoma naye, lazima tufanye ngoma. Nimemwambia Bosho, ungana na mimi, ukishindwa kuungana na mimi na kunyea na wewe. Ni hapa hivi. Yaani hamna muda wa kupoteza sasa hivi kwa sababu sisi ni rapa, lazima tuoneshane skills, sio umeelewa?
of course, of course.
Kwa hiyo ngoma zinakuja, michano inakuja. Sasa hivi watu wataenjoy tu muziki. Hamna kitu kingine.
Oh, okay. Mimi umemtaja Bosho hapo. Wewe ukaribu wako na mshikaji upoje au kwenye yani ukaribu wenu upoje? Ni kwenye kazi tu au hapo kuna vitu vingine extra ambavyo mnakuwa mnashirikiana?
Ni vile simu yangu imezima, ningekuonesha mimi na Bosho ilikuwa mwaka gani ile tumekuja tuko dawa dogo hivi. Mwaka gani? Mimi ni ndugu yangu muda mrefu, tumefanya naye kazi muda mrefu.
Okay.
Tuna nyimbo shie kufanya. Mimi na yeye hatujawahi kuamua kama tuingie studio turekodi. Lakini tuna hiyo chemistry tu ya kuwa brothers na kufanya kazi.
Yeah.
Kama hivi nimetoa kiubishubishi, amekuwa mmoja kati ya watu wa kwanza kunisupport, amenunua kabisa, yani kwamba sio mchizi kwamba wewe mwanangu niletee ili nitinge sio nikupigie promo, akanunua kwa sababu ni mtu ambaye ameamua kusupport brand yangu, na mimi ya kwake ikitoka CD zake, brand yake ya AP, nani album yake inatoka, nitaichukua lazima na mimi, kwa sababu lazima na mimi nimsupport, tunasapotiana hivyo ndo brothers huwa.
Bishi bishi, yeah. Mbona support, yeah. Yeah. Yeah, of course. Okay.
Yeah.
Mi nadhani brother sina la ziada, lakini nilikuwa nataka unaambia nini mashabiki wako?
Mimi la ziada nalo.
Tuambie.
La ziada lipo, yani crown ni yangu.
Tuambie.
Kama unaona kama vile umekasirika, umechukia, njoo ichukue. Crown ni yangu, imetukaniwa hadi mama yangu. Yaani nafikiria ni mnyee kabisa au ni, yani kwa sababu vyote vinawezekana, ni mnyee kabisa ama ni posti tu ili kuwaonesha mashabiki kwamba no marapa yenu mnaowategemea.
Bisa.
Mtaangalia hilo limoja, lakini lazima moja litokee.
Lazima uchafue.
Hiyo ndio kitu ambayo kiubishi ubishi mzee aliyoko juu tunamfuata huko huko juu sasa hivi, hatumngojei chini tena.
Pata juu. Ah, noma sana brother.
Yeah, baba yako hapa Ponde.
Yo, bwana, kama ulivyomsikia my brother Motra the Future bwana, track My Crown. Bwana, hii ngoma inapatikana kwenye digital platform zote. Wewe cha kufanya sasa hivi wewe nenda ka search pale My Crown. Jamaa amenyoka ile mbaya. Ulikuwa na mimi hapa naitwa Shaku Shama na hii hapa ni Malaika TV. Nyuma ya kamera alikuwepo mwanangu Paka yeye Mwelo. Ciao mwanangu.